Ni sunna kula kwa kiganja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila yake kwetu sisi, hii kiganja chako hichi amekiwekea vitu, wakati unakikamata kile chakula kinaanza hapa hapa kufanyiwa digestion. Do you know what the meaning of digestion? Yani mmeng'enyo. Mmeng'enyo wa chakula, kusaidia mmeng'enyo huku tumboni. Ukishika nyama kwa mkono unaanza kuimeng'enya hapa. Mungu amekuwekea madini maalum katika kiganja chako. Ushaelewa? Kijiko hakina mmeng'enyo bali kinakutilia yale material ya chuma chuma. Ndio siku mbili tatu kensa, figo inaoza, homa ya ini, bawasiri. Na Mwenyezi Mungu anakuondosha yale kwa vidudu maalum kakuwekea hapa. Nawa mkono wako vizuri, jitayarishe kula. Ukishika chakula pap, ushaanza kusaidia tumbo. Sheikh Omar, sasa na kijiko mwenyewe tena lazima ukitia kijiko urudi nyuma kidogo kwenye kula. Hii kurudi kwa sababu upate tabu. Sawa, lakini sasa ile kutumia kwa mkono wa kushoto ndo mbaya zaidi. Mambo ya Kiyahudi, Uislamu ni mkono wa ashabul yamini ma? Ashabul yamini. Tafaul, tumia kiganja chako kwenye kula upate haya maji yaliyokuwekea Mwenyezi Mungu katika vidole vyako viende vianze kufanya mmeng'enyo wa chakula chako. Leo watu wengi wanasumbuka na choo. Mtu anakula leo anajisaidia haja kubwa mwakani. Mwanadamu unatakiwa raha yake kila asubuhi kabla hujatia kingine cha jana ukitoe. Mzee Kinki, eh? Sio tena ndo mtu unajisifu, mimi bwana choo, mimi siendagi chooni, wewe unaumwa. Kilichoingia kitoke. Leo watu wengi wanaumwa kwa sababu kilichoingia, kwa hiyo itakuwa sio tumbo, ni dustbin. Do you know dustbin? Dustbin nini? Pipa la taka. Kikiingia kishatumika, kifanye haraka kitoke. Kikibaki kule ndo haya maradhi ya sukari, pressure, mtu unamuona amenenepa shavu moja lingine liko ndani. Ugali wa jana ule. Toa huo ugali. Sasa anza kupiga vita, ukiingia utoke kwa kutumia. Madaktari wanasema hivi, nadhani wanaofuatia clip hii huko wanasema yule anajua. Tumepata humu hichi kiganja hichi kina dawa tofauti na kijiko. Sawa?